Vya imani, na tukasema ya kwamba adui wetu mkubwa ni shetani, na tukajifunza mambo kadha wa kadha. Tukasema huyu adui wetu mkubwa huwa anapigana na sisi katika mawazo. Katika kitabu cha Waefeso tunaambiwa ya kwamba vita vyetu si vya damu na nyama, bali vita vyetu ni vya kiroho. Tunapigana na nguvu za giza katika ulimwengu wa kiroho. So vita vyetu, na kwa hivyo silaha zetu pia si za mwili na damu, lakini silaha zetu pia ni za kiroho. Na wakati uliopita tukazungumza sana ya kwamba mawazo yetu, our mind, mawazo yetu ndiyo mahali ambapo ni kituo kikubwa cha maisha yetu, ndiyo ambayo ni kitovu cha maisha yetu. Na tukasema ya kwamba hapo ndipo mahali vita hutokea. Ulimwengu huo wa kiroho ambayo roho yetu ipo, hapo ndipo mahali ambapo kuna vita. Na tukasema ya kwamba unaweza kuwa na amani kando yako, lakini ukawa na vita ndani ya roho. Unaweza kuwa na kila kitu kimetulia kando yako, lakini ukawa na vita vikali ndani ya roho. Kuna watu wengi wako ndani ya vita vikali, lakini wanakaa vizuri tu, makao yao haina vifujo, mahali pao pa kazi ya watu hawapigani, watu wametulia tu. Hata wakati mwingine watu wamenyamaza. Kwa nyumba hata watu wamenyamaza, hakuna mtu anafanyia mtu mabaya, lakini ndani ya roho kuna vita kali, kuna mvutano mkubwa. Na kwa sababu shetani anajua roho zetu ndipo mahali ambapo uhai wetu ulipo, anajua roho yetu ndio mahali ambapo uzima wetu upo, hapo ndipo ambapo anashambulia, hapo ndipo ambapo analenga. Utakuta ya kwamba mwanadamu yeyote, hakuna mahali ambapo wewe utaanza kufanya lolote kama halikuingia ndani ya roho. Kwa hivyo roho yako ndiyo mahali ambapo kila kitu chako kinatoka. Ukitaka roho yako iwe safi, lazima uchunge kile ambacho kinaingia ndani ya roho yako. Wale wamama ambao wanaweka maji kwa mitungi, kila mtungi wa maji safi huwa unafunikwa na kuhakikisha ya kwamba mtu anayeteka maji kupitia kutoka kwenye mtungi huo lazima atumie chombo kisafi ili kwamba asichafue maji. Roho zetu ndizo ambapo kuna chemchemi ya uzima. Wewe vile ulivyo, maandiko yanasema kile unachofanya na kile unachofikiri na kile unachohusika ndani yako, unachosema huwa kinatoka ndani ya roho yako. Kwa hivyo kama unataka roho yako iwe na mambo yaliyo mazuri, hakikisha yale yanayoingia humo ni mazuri, na mazuri yanatoka kwa Bwana. Haleluya. Kila neno litokalo katika Bwana likiingia kwenye roho yako, roho yako itakuwa safi. Yesu alikuwa na roho safi, ndio hata watu walipomtukana aliwabariki, kwa sababu ndani yake hakukuwa na uovu. Ndio sababu watu walipomshtaki, yeye hakuwashtaki, yeye aliwahurumia. Ndio sababu hata watu walipompiga pale msalabani, alisema wasamehe kwa sababu hawajui kile ambacho wanachofanya. Kama roho yake ingekuwa chafu angesemaje? Angesema, Baba wa mbinguni, ninajua wewe una mizinga, ninajua ya kwamba una makombora ya moto, mwaga, angamiza hii watu ambao wamenitesa. Lakini alisema, Baba, usiwaangamize, kwa sababu roho yake alikuwa amejizuia chuki isiingie, alikuwa amezuia ya kwamba mawazo mabaya yasiingie. Kwa hivyo tukasema juma lililopita ya kwamba tuna wajibu kama Wakristo kulinda mioyo yetu, kulinda roho zetu, kwa sababu hapo ndipo ambapo adui hushambulia. Na tukasema ya kwamba lengo la adui ni kukuharibu.
Kuangamiza upotee. Lakini lengo la Mungu ni kukuthibitisha, ni kukuthibitisha, kukufanya imara, kukufanya ukaweze kushinda, kukufanya ukaweze kufurahi. So mtu wa Mungu, vaa silaha za Mungu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8 unatuambia hivi ya kwamba Mungu akusaidie uweke silaha za kulinda your mind, mawazo yako na roho yako, ili ukajivike silaha za kuweza kukulinda. Lazima ukaweze kufanya juhudi, kama vile Proverbs au Mithali sura ya 4 mstari wa 23 inavyosema ya kwamba linda moyo wako kuliko chochote ulindacho, kwa sababu hapo ndipo mahali panatoka chemchemi ya uzima. Tukasema mambo haya sana, tukahimizana ya kwamba unalindaje moyo wako. Tukasema ya kwamba wewe uwe macho, ukaweke focus ama mtazamo wako ukaelekee kwake Mungu. Tukasema katika kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 36 na 37, tukasema mambo hayo, na tukasema ya kwamba ili ukaweze kuweka mawazo yako kwa Mungu, lazima neno la Mungu lijae katika moyo wako kwa wingi. Nataka kusema hivi leo, na nimetaja haya asubuhi na nasikia kuyataja pia kwa ibada hii, ya kwamba wapendwa, katika maisha yetu tuna mambo mengi huwa tunakutana nayo. Kila mtu ana ushuhuda hapa vile ameishi katika maisha yake. Kuna watu maisha yao hata wakikueleza leo unashangaa vile waliweza kujimudu na kufika mahali wamefika. Kuna watu ambao wengine walikuwa wamefika mahali na leo ukiwaona mahali wamerudi, wewe unashangaa. Kuna watu unakutana na wao wakati mwingine nakosa kumjua. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya vile amerudi mbali, amerudi nyuma sana. Nilimuona akiwa mbele, lakini sasa yuko nyuma sana. Kuna watu ambao nakutana na wao, nasalimiana na mtu namuuliza wewe ni nani? Kwa sababu hata sura imegeuka, maisha yamemuendea vibaya. Na kuna wengine ukutana na wao namuuliza wewe ni nani? Kwa sababu amebadilika, mambo yamekuwa mazuri kwake, mambo ya kale yamepita. Kwa hivyo wanadamu wapendwa, kila siku vile Waswahili wanasema dunia ni duara, yani ni mviringo. Na mviringo unazunguka hivi, leo utajikuta juu, kesho utajikuta chini, lakini pia ukingojea utajikuta juu kesho au kesho kutwa. So mimi nataka tuangalie mambo machache hapa, na ujumbe wangu nimesema ya kwamba Mungu bado ananena, Mungu bado anazungumza. Mara nyingine wakati tunapopita katika hizo panda shuka za maisha, kuna wakati tunafika ule wa silence ambapo hakuna kitu, hakuna sauti ya Mungu kabisa. Kuna wakati wapendwa, hata mimi nimewahi kupiga magoti nikiomba mpaka ninasikia kabisa hakuna mtu anasikiza, hata Mungu mwenyewe hakuna. Unaomba ni kama hata Mungu asikiangi kitu. Unamwambia Mungu amen, leo utafanya jambo, ukiamka unakuta hajafanya jambo. Unamwambia Mungu leo nimeomba mpaka machozi yote yametoka, najua sasa kweli umesikia. Ukiamka unakuta tena mambo ni yale yale. Mpaka unajiuliza, Mungu je, siku hizi bado unasikia? Na je, Mungu siku hizi bado unazungumza? Mbona haujaniongelesha? Kuna hadithi katika kitabu cha Ayubu ambayo inaweza kukupa picha kamili ya maisha wakati mwingine vile ambavyo huwa. Watu wa Mungu tunajua Ayubu vizuri sana kwa sababu wengi tumesoma.
Habari zake. Ayubu alikuwa mtu kama sisi, aliishi kama vile sisi tunaishi, akawa na jamii kama vile wengi tunayo, akakumbana na maisha kama vile ambavyo watu wanakumbana na maisha. Lakini ukisoma Ayubu sura ya kwanza, tunasikia Mungu akizungumza kumhusu Ayubu. Na Mungu anasema nini kuhusu Ayubu? Ningetaka tuangalie maneno hayo kwa haraka haraka kidogo, ili kwanza usikie huyu mtu alikuwa ni mtu wa aina gani. Mungu anazungumza habari zake, kumaanisha kwamba Mungu alimjua na yeye alikuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Ayubu 1, ili nitafute Biblia ya maandiko makubwa, hii nayo imekuwa ndogo sana na uzee umezidi. Okay, Ayubu sura ya kwanza mstari ule wa 5 unasema, basi alikuwa hapo hizo siku za Ayubu, hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao, akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema, na kama hesabu yao wote ilivyokuwa, kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hao wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mnyenyekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Haya ni maneno ambayo hata mimi na wewe tungependa kusikia Mungu akisema. Haya ni maneno ambayo hata wewe ukisikia Mungu ameyasema utafurahi sana. Tunaambia Ayubu alikuwa mcha Mungu, aliwaombea watoto wake hata walipokuwa wameenda katika shughuli zao, alitoa dhabihu mbele za Mungu watakaswe, kawafunika na uwepo wa Bwana. Mtu ambaye alimcha Mungu. Lakini tunaambiwa ya kwamba siku moja ati wana wa Mungu walipokuwa wanakutana na Mungu, shetani naye pia alienda. Kumbe mahali hata watu wa Mungu wanakutana, hata hapa pia shetani anakuja. Angalia kando yako, unamuona? Anaweza kuwa hapo present, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba wana wa Mungu walipoenda kukutana na Mungu na kujiwasilisha mbele za Mungu, pia shetani alifanya nini? Alienda hapo. Kumaanisha kwamba shetani ameweza kukutana na wewe mahali popote ambapo umeenda, hata iwe church, iwe chama, iwe huko nyumbani kwenu katika mikutano ya matanga, iwe majirani zako katika mambo ya kawaida, shetani pia anakujaga. Sasa kitu ambacho kinaleta utofauti hapa ni kwamba shetani alipokuja, furaha yangu ni kwamba Mungu anamjua. Bwana asifiwe.
Mungu anamjua hata kama amesneak in, lakini Mungu anafanya nini? Anamjua. Mungu akamuuliza, wewe unafanya nini hapa? Kwa sababu shetani hakujagi kuomba. Hata akiwa nyumbani kwako hakuji kwa sababu anataka kuja kusaidia. Hakuji kwa sababu anataka kuja kukuunga mkono. Yeye anakuja kwa ile mishoni yake ambayo ni kuiba, kuua na kuharibu. So Mungu akamuuliza, wewe unakujaje hapa na si maombi umekuja? Mungu akamuuliza swali moja. Wakati alipomwambia Mungu, si alitoa jibu akasema, ninatoka kutembea tembea hapa na kuzunguka zunguka hapa. Mungu akamuuliza, katika kuzunguka zunguka kwako na kupita kwako umemuona mtumishi wangu? Haleluya. Oh, hiyo maneno yanaguza moyo wangu ya kwamba wakati ambapo shetani anazunguka zunguka anakuona wewe kama nani.
Salama.
Wakati shetani anatembea tembea, kwa sababu anatembeanga, anapotembea anakujua wewe kama nani.
Yes.
Na Mungu naye anapoangalia watu wote duniani anakujua wewe kama nani. Mungu anisaidie. Mungu anazungumza hapa kwa kutoa ushahidi ya kwamba kuna mtu wake anaitwa Ayubu. Anasema mtumishi wangu. Na Mungu anamuintroduce proudly, anamuintroduce kwa ile inaitwa furaha na hata kwa madaha na kwa kiburi fulani kwamba je, umemuona mtumishi wangu? Maandiko yanasema shetani alipojibu alisema, ndiyo nimemuona huyo mtumishi wako, ndiyo nimemuona anakupenda. Ukisoma kuanzia mstari wa 9 na kuendelea utasikia akasema, ninajua anakupenda lakini si bure, ni kwa sababu nawe pia umempenda, kwa sababu na wewe pia umemfanyia wema. Lakini ukweli ni kwamba shetani alitambua ya kwamba Ayubu anampenda Bwana. Swali ni kwamba wewe na mimi leo shetani anatujua sisi ni akina nani? Je, shetani anatuona ni watu wanafiki tu ambao wanajaribu kujiita Wakristo, au anaweza kusimama na aseme nimejua kweli huyu ni Mkristo kwa sababu umemfunika? Ninaomba Mungu atusaidie tuinue standard yetu ya maisha ya kiroho, ili kwamba hata shetani akitembea ajue ya kwamba wewe na mimi sisi si watu tu wa kawaida, lakini sisi ni wana wa Mungu, sisi ni wawakilishi wa Mungu. Huyu Ayubu nimekusomea mstari huo ili ujue ya kwamba alikuwa ametambuliwa na Mungu ya kwamba ni mcha Mungu, mtu anayempenda Mungu. Maisha yake sasa tunge expect ya kwamba maisha yake yatakuwa mazuri kwa sababu anapenda Mungu. Si kawaida tunajua kwamba mtu anayependa Mungu mambo yake pia yanaenda vizuri, mambo yake yanaendelea sawa sawa na hakuna shida. Ukisoma hadithi ya Ayubu, hata wengi tunajua Ayubu kwa sababu tu ya shida. Hatujuangi aliwahi kuwa na raha. Tunajua tu ni mtu wa shida. Ayubu naye mtu wa matatizo. Kwa sababu maisha yake yalikuwa kama yangu na yako. Kuna wakati Mungu alimfanikisha akawa tajiri, akawa na mali, akawa na watoto, akawa anaishi vizuri na ndoa nzuri bila matatizo. Lakini kuna wakati ulifika ambapo mambo haya yote yaligeuka yakawa tofauti. Kwa hivyo Mkristo, nataka nikuonyeshe ya kwamba maisha yako usitegemee kwamba yatakuwa katika kiwango kimoja na hali moja. Adui ambaye anaitwa Shetani hata ruhusu wewe ufurahie siku zote za maisha yako hapa duniani. Atahakikisha ya kwamba amesababisha wakati mwingine uchungu na huzuni iingie katika maisha yako. Kwa hivyo wapendwa, mimi nataka nikuambie, tofauti na vile wahubiri wengine wanavyosema, I declare Kuna wakati atakuja, kwa sababu huwa anatembea, na akitembea hakuji kubariki wewe, akitembea hakuji kukusaidia, hakuji kukuinua, haji kwa sababu anataka kuunga wewe mkono. Kwa hivyo tarajia maisha yako yatakumbana na hayo matatizo ambayo utakuta ya kwamba kila kitu kimekugeuka. Ayubu aliyekuwa na watoto wazuri, ulifika wakati wote wakakufa. Ayubu aliyekuwa na mali alikuja akapoteza yote, watu wakaiba. Ayubu aliyekuwa na ndoa mzuri na mke wake, mpaka hata bibi akageuka. Ayubu aliyekuwa anakaa kwa nyumba nzuri, siku moja akajikuta anawekwanga huko nje kwa sababu alikuwa ameshikwa na ukoma, na ukoma ilikuwa unatengwa. Wacha hii ya corona, ya corona hii ilikuwa mzuri, unatengwa na watu wanakuonea hapo, lakini hiyo ya ukoma kutupwa mbali. Watu wa ukoma walikuwa wanafungiwa kengele ili kwamba akiwa mahali akiona unakuja anatingisha kengele ili uepe. Chakula alikuwa watu wanapiga kengele ili kwamba mtu awe tayari ili asonge mbali, waweke chakula mahali aende achukue. Ayubu alijipata katika mahali kama hapo. Na mimi nataka nikwambie, kuna wakati ambapo mambo yanaweza kuwa magumu katika maisha yako mpaka ukashangaa. Ukiangalia mistari hii ambayo tumesoma, inaonekana Ayubu alikuwa na uhusiano mzuri sana na Mungu. Lakini ukiendelea kusoma katika maandiko utasikia ya kwamba kuna wakati ambapo Ayubu alibaki akiwa peke yake bila mtu yeyote. Ukisoma Ayubu 38 hadi 41, sura ya 38 hadi sura ya 41, unasikia Ayubu anazungumza sana, alafu inafika mahali ambapo tena hasemi chochote, Mungu akaanza kuzungumza. Chapter 38 mpaka 41 Mungu anazungumza, lakini huko nyuma watu ndio walikuwa wanazungumza na Ayubu, mpaka watu ambao walikuwa wanamzungumzia wakachoka, wakanyamaza. Ukisoma katika sura hizo zingine, eti ya kwamba watu walikuwa wanakuja kwa Ayubu, marafiki zake, wakiwa wanamtazama akiwa ameketi pale, amejikuna mpaka amekuwa mweupe kama jivu, wakamwangalianga na walikuwa wanajishika shavu hivi wakimwangalia kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna mtu alikuwa anasema kitu. Wapendwa, sijui umewahi, sijui kama ni wewe au umewahi kuenda hospitali ukakuta mtu ni mgonjwa ambaye hata huwezi zungumza, huwezi zungumza naye, wewe ni kumwangalia tu. Mimi nimeenda kwa hospitali wakati mwingine hata kuomba, hata kuombea mtu unashindwa, unaangalia, si hata ya kuomba. Ayubu alifika mahali kama hapa. Kwa hivyo mchana wa leo nataka kukuambia hivi, Mungu bado anazungumza. Mungu bado ananena. Haijalishi hata kama hali imekuwa namna gani, lakini Mungu bado ananena. Kwa nini Mungu huwa ananyamaza wakati mwingine? Kwa nini wakati mwingine hata ukiomba ni kama Mungu asikiangi? Kwa nini hata ukimwambia Mungu, I command this problem to go, ukiamka unakuta ndio imekasa kuliko jana. Unaweza kwenda useme ya kwamba leo mimi nimeamua hii sickness, mgongo ninanyoroka, unajaribu kunyorosha, hakuna. Je, Mungu anakuanga amesikia ama hajasikia? Mungu anakuanga anaweza au hawezi?
Kuzungumzia mengine. Hapo ndio watu wanaendaga kwa waganga. Hapo ndio watu wanaendaga kufanya mila ya kienyeji, kwa sababu Mungu ni kama hasikii, Mungu ni kama hasemi, Mungu ni kama hata hawezi ongea. Ayubu alipofika mahali hapo, Ayubu aliongelesha Mungu akamuuliza Mungu, bado wewe uko? Mungu hasemi kama yuko au hayuko. Akamuuliza Mungu, wewe kweli bado unafanyaga mambo? Mungu ni kama hasikii na ni kama hasemi chochote. Lakini kuna mambo ambayo yanabariki mimi ukisoma maneno ya Ayubu. Ayubu hakuruhusu shetani amwambie ya kwamba Mungu hasikiangi. Mungu alimsaidia Ayubu asikubali ya kwamba Mungu siku hizi haongei. Kuna mahali Ayubu anazungumzia Mungu, anamwambia Mungu, ninajua ya kwamba nimekuongelesha lakini hausikii na hausemi chochote. Hata kama utanyamaza, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu hata kama uongeangi. Bwana asifiwe. Akasema ya kwamba you will remain my God whether you answer me or not, but you are God and I will honor you, I will respect you, nitaishi nikijua wewe ni Mungu. Ni wangapi ambao wapenda tukifika mahali ambapo sasa Mungu haongei, Mungu hasijibu, Mungu hafanyi jambo? Ni wangapi ambao bado tutamuona Mungu kuwa ni Mungu? Ni wangapi ambao tutaendelea kusema ya kwamba tutampenda Mungu hata kama hafanyi kile ambacho tunachomwambia afanye? Nakumbuka Ayubu akimwambia mke wake, hii business ya wewe kuniambia nitukane Mungu, achana naye. Kama wewe hutaki Mungu na umekasirika na yeye, hiyo ni yako. Lakini mimi ninajua Mungu wangu anaishi. My Redeemer liveth. Bwana asifiwe. Ninajua ya kwamba anaishi hata kama haniponyi, hata kama hanisaidii, bado ninajua ya kwamba yeye husikianga na huwa atasema. Nashukuru katika kitabu cha Ayubu, baada ya Ayubu kusikia ni kama Mungu amemwacha, baada ya Ayubu kuona ni kama Mungu hasikii tena. Ayubu 42 mstari wa kwanza hadi wa 6, Mungu anazungumza. Na Mungu anapozungumza na Ayubu, neno la Mungu lilipotoka katika kinywa chake kumfikia Ayubu, Ayubu akaanza kuona vile ambavyo alikuwa amekosea sana kumuhusu Mungu. Ndio akaanza kutubu tena, akamwambia God, I repent. Ninatubu kwa vile nilivyowaza, ninatubu kwa vile nilivyosema, ninatubu kwa vile ambavyo nilivyofikiria. Naomba Mungu aseme katika maisha yetu tena. Wapendwa, sauti ya Bwana inaweza kuwa imepotea, lakini nakuombea Mungu aseme na wewe tena. Mungu akizungumza, sauti yake ikija kwako katika maisha yako, sauti ya Bwana ni uhai, sauti ya Bwana ni matumaini ya kesho, sauti ya Bwana inafungua, sauti ya Bwana inarekebisha, inatibu na kuweka mambo sawa. Bwana asifiwe. Wapendwa, inawezekana katika maisha yako vitu vimefungamana. Unajaribu kuomba, hakuna kitu kinaendelea. Unajaribu kuongojea Bwana, unasema leo this is my day. This is my day. Ukiamka siku inaisha, hakuna kitu kimefanyika. Unakuja unafunga mbele za Bwana, unasema after fasting I want to see my burden roll away. Nataka kuona shida yangu ikiwa inaenda. Ukishamaliza kufunga ndio shida inaongezeka. Unaenda unasema leo Mungu mimi nitafanya jambo hili ili Mungu unisaidie. Unakuta ya kwamba hakuna chochote kimetendeka. Nataka Nikwambie hivi, Mungu atasema. Kuna kitu Mungu atasema, lakini chenye anataka ni kwamba wewe uwe mwenye subira, uwe mwenye kumngojea na uwe msikilivu, au uwe mtu wa kusikiza. Mwandishi wa Zaburi anasema hivi, wakati mambo yalipokuwa yamemwendea vibaya, akasema ya kwamba nayainua macho yangu nitazame mlimani, mahali ambapo msaada wangu unatoka. Na akasema msaada wangu uko katika Bwana. Zaburi 121 mstari wa kwanza, ukisoma maneno hayo hadi mstari wa tatu, utasikia vile ambavyo Daudi alivyokuwa amefika kwenye ukuta. Wapendwa, mambo yako yanaweza kuwa yamefika mahali ambapo hata marafiki zako wanakuangalia tu. Unaweza kuwa umejikuta katika a fix, mahali ukiambia kila mtu anakuambia tunakuachia Nyasaye wone. Nyasaye kwa. Yaani sasa ni mambo ya nani? Ya Mungu. Hatuna kingine tunaweza fanya. Usikate tamaa wala usigeuze nia yako na kuanza kumtukana Mungu. Kile ambacho unachohitaji wapendwa, endelea kushikilia ungamo lako. Maandiko yanasema ya kwamba Ayubu aliposikia sauti ya Mungu na akasikia maelezo ya Mungu, Job chapter 41 verse 14, Mungu akazungumza na yeye akampa details. Baada ya kumpa details zote kumhusu yeye, na Ayubu akasikiliza, neno la Bwana likabadilisha maisha yake. Ninaomba ya kwamba Bwana azungumze na maisha yako tena, kwa sababu neno lake litabadilisha maisha yako.
Hallelujah.
Neno lake litaleta uhuisho na ufufuo mpya katika maisha yako. Because God speaks life. The word of God brings life. The word of God resurrects. Neno la Bwana linafanya nini? Linafufua. Linafufua hiyo hali ambayo inaangamia katika maisha yako.
Hallelujah.
Linabadilisha hiyo nia ambayo imeanza kuharibika. It is my prayer kwamba Mungu aseme tena katika maisha yako. Ni ombi langu ya kwamba Bwana akishasema katika maisha yako, utaanza kuona kwamba Mungu huwa si kigeugeu. Ahadi ya Bwana haibadiliki. Bwana huwa ananyamaza, lakini yuko kwenye kazi. Akinyamaza haimaanishi hafanyi kazi. Asipojibu haimaanishi ya kwamba hajasikia. Asipoonekana akifanya jambo haimaanishi hatafanya, kwa sababu mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo yangu. Mwisho wangu si mwisho wa Mungu. Uoga wangu si uoga wa Mungu. God is not terrified with what terrifies me. Kile ambacho kinanishutua hakishutui Mungu. Unakumbuka Yesu na wanafunzi wake wakiwa ndani ya ile merikebu, wakiwa ndani ya boti. Wanafunzi wa Yesu waliogopa, wakaanza kulia, wakirusha vitu nje, wakisema tuokoe. Wakaenda kumwamsha Yesu, wakamwambia Yesu, where is God? We are dying and you are sleeping. Yesu akamwambia, come, kwani kuna nini? Kuna shida gani? So your worries are not the worries of God. Kwa hivyo usimlazimishe Mungu aanze kushtuka vile umeshtuka. Usimlazimishe Mungu aanze kulia vile wewe unalia. Usimlazimishe Mungu akimbie kwa sababu wewe una haraka. Unakumbuka Yesu alipoingia katika boma la Mariamu na Martha, wakati ambapo ndugu yao amekufa, walimuita Yesu, that is John chapter 11, walimuita Yesu aje awasaidie kwa sababu ndugu yao anakufa. Maandiko yanasema Yesu akachelewa, hakukuja haraka. Wale marafiki zake Martha na Mary walipomuona Yesu wakamkasirikia, wakamwambia Yesu, sisi kweli kabisa, do you care about us? Unatujali kweli? We wanted your help Kwa sababu unakuja nini hapa wakati mtu amekufa? Inaonekana hujali. Kwa sababu walitaka Yesu akimbie, kwa sababu wao walikuwa wanakimbia. Walitaka Yesu afanye haraka kwa sababu wao wako na haraka. Haraka yangu na haraka yako si haraka ya Mungu. Timing ya Mungu si timing yangu mimi. Kwa hivyo nisianze kumlazimisha Mungu afanye vile mimi ninavyotaka. When we pray, let us pray. Ngoja wakati wa Bwana, kwa sababu wakati wa Bwana, Bwana atazungumza. Hallelujah. Wakati wa Bwana, God will speak. Wakati wa Bwana, God will do it. God is not a man to lie. Hakuna siku ambayo amefanya nini? Ametudanganya. Alipokuwa amefika kwa boma la kina Lazaro, alikuwa amekuja kumletea Lazaro uhai. Ndugu zake na dada zake wakaona Yesu amekuja kuwafanyia mzaha. Angekuja kama Lazaro bado anapumua. God is not too late. He's never late. He doesn't get late at all. Mungu hachelewangi. Halo. Mungu hachelewi wapendwa. Hata kama unasikia unataka kukufa, kama Mungu ametaka uishi, utaishi, hata utakufa kwanza ndio utoke kwenye kifo. Kawaida yetu mtu akikufa si imeisha. Unajua sasa maisha imefanya nini? Hata unamwambia Mungu sasa unakuja nini? Watu wanaombaka hata mtu akiwa amekufa kweli. Tunawachapa. Sasa hiyo imefanya nini? Imeisha. Lakini unakwambia Mungu anaweza kuacha hata mpaka mtu akufe ndio tena afanye nini? Ndio arudi kwa uhai. Kwa hivyo neno la Mungu ndilo la mwisho. Na neno la Mungu akisema huwa anamaanisha kile ambacho anamaanisha. Bwana aliposema katika maisha ya Ayubu, that is Job chapter 42 verse 1 to 6, ilibadilisha maisha ya mtu wa Mungu na akaanza kuwa mtu mpya kabisa. Nataka nitaje haya ninapomalizia watu wa Mungu ya kwamba shetani kila siku ana nia ya kutaka tumshuku Mungu. Kila siku shetani anatafuta tufike mahali pa kumshuku Mungu ili tubadilishe our loyalty and our commitment to him. Shetani angetaka tubadilishe msimamo wetu kutoka kwa Mungu kwa sababu anajua imani yetu kwa Kristo ndiyo uzima wetu. Imani yetu kwa Kristo ndiyo usalama wetu. Imani yetu kwa Kristo ndiyo kinga yetu. Na shetani angetaka tushuku kama Mungu anasikia. Unajua, unapoanza kushuku kama Mungu anasikia, shetani atakuzungumzia. Na shetani akikuzungumzia, utaanza kusikiza another alternative voice. Ukianza kufanya hivyo, shetani anakuita nje. Unatoka kwa Mungu polepole unaenda. Hiyo ndio sababu Biblia inasema shetani ni mwizi. Anakuiba kutoka kwa Mungu. Kwa nini anakuiba? Anakutoa nje ili akuue. Akikuua akuharibu. Kwa hivyo kama wewe ni mtu ambaye utakayepona, resist the devil. Resist, pinga sauti ya shetani. Hata kama unasikia Mungu hasemi chochote, mwambie shetani, hata kama Mungu haji, mimi ni wa Mungu na nitabaki kuwa wa Mungu. Hata kama Mungu hanijibu, mimi nitabaki kuwa wa Mungu, kwa sababu Mungu anajua ni kwa nini hajanijibu. Si ati hasikii, amejua ni kwa nini hajanijibu. Linda imani yako. Daudi akasema, linda imani yako kuliko chochote unacholinda. Pia Suleimani akasema the same. Katika Agano Jipya kuna watu kama akina Paulo. Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 3. Paulo anahimiza kanisa.
Ya kwamba stay focused. Fix your mind on the things that come from above. Weka mawazo yako kwa vitu ambavyo vinatoka kwa Mungu. Linda kabisa. Shetani asikutoe akwambie, oh, hii magonjwa si ya daktari, hii magonjwa ni ya kienyeji. Ukianza kusikia sauti ya aina hiyo, ati hii ya hospitali, hii ni ya kienyeji, shetani anataka kuua wewe. Ukianza kusikia hii haitibiwangi na dawa ya wasungu, hii ni ya kienyeji, ujue hiyo ni pepo. Na shetani anataka kukuingiza mahali pa kuacha imani kwa Mungu, uanze kuweka imani kwa mizimu na utaisha.
Hallelujah. Hallelujah.
Simama imara kama Ayubu, useme ya kwamba hata kama itachukua muda, Mungu nitamngojea.
Adama Sako.
Na Mungu kuna wakati atazungumza. Haleluya. Na Mungu akizungumza, hali yako haitabaki kuwa kama vile ilivyokuwa. When God speaks, things change.
Didasiki. Shalabakoto.
Biblia inasema Ayubu, Mungu alipozungumza, wale waliokuwa wamemtusi Ayubu, hata kwa plus bibi yake waliaibika. Mtu mmoja alisema, na nikaona ni kama kuna ukweli ndani, kwa nini mama akugeuke tu na mlikuwa na yeye kwa shida na mlikuwa na yeye vizuri, sasa ukuwe na shida anakugeuka, sema tukana Mungu, na yeye hatukani, anasema wewe tukana, si anataka ukufe? Kwa nini anataka ukufe? Mtu akasema huyu mama alikuwa amechoka kukaa na mtu hii, alitaka aende angalau apate ingine. Sasa hii mtu amekuwa mzima, hatujui, lakini kunaonekana kuna ukweli. Kwa nini alitaka huyu mtu akufe haraka? Alitaka angalau ndio apate njia ya kupata mzee mwingine. Lakini wapendwa, Mungu naye ni wa ajabu. Mama aliposema hivyo hakujua chenye alifanya, lakini siku ya Mungu ilipofika, Mungu akazungumza. Mama alishangaa akaona mzee wake tena amerejea kuwa mzee wa zamani. Na mtu alisema siku hizi wa mama wa siku hizi, sijui wa siku hizi ama wa zamani, ukifilisika mzee, ukifilisika omba Mungu sana, hii mama anaweza enda.
Yeah?
Si rahisi wa mama kukaa na mtu aliyefilisika. Unaona hata zamani, sasa si ati ya siku hizi, hata ya zamani, angalia ile hii ya nani, ya Ayubu. Anasema si utukane Mungu uende, kwa nini unaendelea hapa? Wewe kufa enda. Kwa sababu ya nini? Mzee ameshafilisika. Lakini siku ile walikuwa na ng'ombe na kila kitu. Hey, msakulu waje, mzee. Hey, baba. Hey, daddy. Lakini wakati ashafilisika, wewe kufa. Lakini mzee usikufe moyo, hata kama umeshafilisika, ngojea Mungu azungumze. Hallelujah. Because when God speaks, things will change.
Yes.
Vitu vitabadilika. Na vitu vilibadilika, mama pia akakuwa mzuri tena, wakaendelea na maisha.
Hallelujah.
Na Biblia inasema wakapata hata watoto wengine tena.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Fix your mind on God. Ukiweka mawazo yako kwa Mungu,
Seke.
utamjua Mungu vizuri. Na ukimjua Mungu vizuri, kama vile Job anavyoambia Mungu, anasema, Mungu, nilikuwa tu nimesikia habari zako, lakini leo nimekuona. Akamjua Mungu vizuri sana. Mungu akianza kuzungumza, utaanza kumjua vizuri sana. Na ukimjua Mungu vizuri sana, wapendwa, unaweza kumwamini. Faith comes from hearing the word of God.
Haya soko.
Kwa hivyo wapendwa, ukitaka kujua Mungu vizuri, sikia maneno ya Mungu sana. Sikia sauti ya Bwana. Na Bwana akizungumza katika maisha yako, imani itaongezeka. Na imani ikiongezeka, unaweza kumtegemea Bwana, unaweza kumtumaini Bwana. You can trust God. Unaweza kutumaini katika neno lake.
Ninaomba Bwana azungumze katika maisha yake ili kwamba matumaini yetu yakaweze kukua. Naomba Mungu atusaidie kulinda mioyo yetu, shetani asifike mahali pa kutuchanganya na kutuharibu. Timotheo wa pili sura ya kwanza, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14 unasema ya kwamba linda kile ambacho Bwana ameweka amana ndani ya moyo wako, ambayo ni imani yako. Linda kabisa. Kwa nini? Ni kwa sababu Bwana ambaye unayemwamini ana uwezo wa kutunza hicho. Si hata wewe utatunza, lakini ukiweka matumaini yako katika Bwana, Bwana anakupa uwezo wa kutunza hicho kilichowekwa ndani yako, wokovu. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12 ambao unasema ya kwamba Bwana ana uwezo wa kutunza, kukuwezesha kutunza kile ambacho umeweka katika moyo wako hadi ukamilifu wa dahari. Usianze kuyumbayumba wapendwa, kwa sababu mambo yamekuwa magumu. Usianze kuyumbayumba kwa sababu vitu haviendi. Usianze kwenda kwa wasali hapa na hapa, unaruka, oh, muombaji huyo ameniombea yako vitu havijaenda, wacha niendeko kwa mwingine. Mwisho wake utasumbuka na utaangamia huko mahali ambapo umeenda. Huko huko tu mahali unaendaga kila wakati. Kona hiyo na hiyo wasali wanakuaga nyuma ya maduka, hawakuangi mbele. Hao ni watu bogus. Watu bandia wanaoperate nyuma ya maduka. Umewahi kuonako msali ambaye ako na kanisa imefunguka milango mbele ya watu, yake ni nyuma, na ndani ya milango ambayo imefungwa kwa giza, unasikianga tu ndani ya nyumba na wamefunga milango. Wewe ukianza kwenda katika maeneo ya aina hiyo utaishia huko, na hiyo ndio mpango wa shetani, anataka kukumalizia huko. Utatoka huko umeharibu ndoa yako, utatoka huko umeharibu heshima yako. Kile ambacho unahitaji wewe muangalie nani? Muangalie Mungu aliye mbinguni, usikie akizungumza, na akizungumza maisha yako yatabadilika. Mwisho kabisa, Revelation sura ya pili, Yesu anasema maneno haya. Sura ya pili mstari wa 7, mstari wa 11, mstari wa 17, mstari wa 29, na sura ya 3 mstari wa 6, mstari wa 13 na mstari wa 22. Yesu anarudia maneno hayo ya kwamba aliye na masikio, kila mwenye masikio asikie kile ambacho Roho wa Bwana anasema na kanisa.
Yamba soko ya bakasende.
Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako aliye na masikio
Aliye na masikio.
na asikie.
Na asikie.
Hey, mwambie mwenzako aliye na masikio na asikie.
Aliye na sikio na asikie.
Kwa sababu wapendwa, kusikia Mungu atasema.
Yes.
Mungu anasema hata mpaka leo.
Yes.
Kwa hivyo mwambie Mungu akupe masikio ya kusikia. Usisikie sauti za watu na ujanja wa watu na ukora wa watu. Unaanza kuambiwa tuma pesa kwa hii television namba ya hapa chini niachilie muujiza. Pepo mbaya. Nani aliye na muujiza anayepeana miujiza?
Mungu.
Ni nani ambaye anabeba miujiza ya Mungu? Nani anabebea Mungu mkoba? Weka imani yako ndani ya Kristo.
Shalom Seka.
Weka tumaini lako ndani ya Yesu Kristo. Sikia kile anachosema, amini kile anachosema, ishi na kutenda kile anachosema, na maisha yako hayatabaki kama vile yamekuwa. Haleluya. Ayubu ni mfano mzuri wa kusimama hata wakati ambapo mambo yalikuwa hayaendi, akasimama mpaka siku moja mambo yakaenda. Haleluya. Ayubu akasimama, watu waliokuwa wamemdhihaki, hata bibi yake aliyekuwa amemdhihaki akampenda tena.
Shida.
Naomba majirani ambao wamekuchukia na kukudharau wakupe heshima tena kwa sababu ya msimamo wako katika imani.
Hallelujah.
Naomba hata wale Wanasalimia kijana yao na wewe wanakuacha. Unajua hiyo ni mambo mengine, humiliation ile mbaya sana. Unakuja wao wanakuhagi na wewe wanakuacha. Unajaribu kupeana, wanahepa.
Hallelujah.
Usiache tumaini lako. Shikilia imani yako. Kuna siku ambayo watakuona kwa mbali wakuhagi. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna watu ambao hawakupigiangi simu kwa sababu ya vile wamekudharau. Hata ukijaribu kupiga wanazima. Wanasema network ilikuwa mbaya. Kwa sababu wameona wewe si mtu ambaye unayefaa. Wewe endelea kumwamini Bwana, endelea kumngoja Bwana, endelea kumngoja Bwana. Bwana atazungumza siku moja, na Bwana akizungumza, maisha mapya yataanza kutokea, vitu vitabadilika na utukufu utamrudia Bwana. Usikate tamaa kwa sababu ya hali ambayo uko nayo. God still speaks today.
Still speaks today and speak now.
Twende mbele za Bwana,
Shulili
tumwambie Bwana atusaidie.
Lord God our Father,
Bwana atusaidie wakati ambapo mambo hayatuendei vizuri vile ambavyo.
Yaloko